Alhamdulillah sami'a lahu liman hamidah fashakara lahu wa zadahu min fadlihi fallahumma lakal hamdu mil'a as-samawati wal ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana' wal majd ahaqqu ma yaqulu al-'abdu wa qulna laka 'abdu la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd tabarakta rabbana wa ta'alayt falaka ash-shukru ala ma an'amta bih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni lakini pia kuihusia nafsi yangu kwanza katika jambo muhimu la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu Waislamu, tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu. Tunatakikana sana kuzidisha kheri ndani ya mwezi huu wa Rajab, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaingia mwezi wa Shaaban, mwezi ambao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya khairati nyingi sana. Kwa hiyo mwezi huu wa Rajab tujitahidi sana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusifanye majambo yanayomkera na kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika suratu Tauba aya nambari 36 anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddatash shuhuri 'inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddatash shuhur, hakika hisabu ya miezi, idda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, ithna ashara shahara, ni miezi 12, fi kitabillah, ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, nayo ni lauhun mahfudh. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, alilihukumu hilo tokea siku alipoziumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi hiyo 12, arba'atun hurum, iko miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, huo ndiyo utaratibu uliokuwa sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Ikhwata fil iman, ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza arba'atun hurum, lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufafanulia.
miezi minne hii. Akasema mitatu ni yenye kufuatana, kwa maana Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, na mmoja uko peke yake, nao ni huu mwezi wa Rajab. Kwa hiyo tujitahidi sana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema yeye mwenyewe, fala tadhlimu fihinna anfusakum, akitukataza kujidhulumu sisi wenyewe, kwa maana kutenda yale ambayo yatamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, anibu ila rabbikum wastaghfiru min dhunubikum, rejeeni kwa Mola wenu mlezi na mutake maghfira, muombe maghfira kutokana na dhambi zenu. Wajitanibul maasi, na mujiepushe na maasi ya fi hadha shahri alharam, ndani ya mwezi huu mtukufu. Fahtarimuhu, uheshimuni, utukuzeni, bikathrati siyam, kwa kufanya wingi sana kwa kufunga, wanadam, na kujuta, ala ma salaf minal atham, juu ya yale ambayo yamepita katika madhambi. Wadhkuru khaliqal anam, mkumbukeni sana, mtajeni sana muumba wa viumbe. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, taingia katika pepo ya Mola wenu mlezi kwa amani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Rajab ndio mwezi wa kuongeza na kuzidisha mambo ya khairati, na hii yote ni istidadan liliqai shahri Ramadhani, kufanya maandalizi Allah akitujalia kwa kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia tutoe tambihi kwa wale ambao walikuwa na dharura katika mwezi wa Ramadhani uliopita kwa safari au kuumwa, na akina mama katika ada zao, kama mtu ana deni basi alipe kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia. Jitahidi kama ulikula kwa ajili ya safari uliokaipata au maradhi, basi lipa siku zile ambazo ulikula. Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia kufika Ramadhani, iwe tayari deni umeshalilipa. Na tunawakumbusha sana akina mama, ndio wengi wanaghafilika, basi jitahidini sana kulipa zile siku ambazo mlikuwa katika dharura zenu za kisheria, ili muweze kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akikujalieni Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mmeshalipa deni. Ndugu zangu katika imani, kubwa zaidi mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Tuzidishe sana mambo ya khairati, tuzidishe sana kupendana, tuzidishe sana kuwa wakarimu na yote ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulik Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninarejea tena kukuhusieni, lakini pia kuihusia nafsi yangu Kwanza katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii yetu. Kama tunavyokariri, tafsiri fupi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu tumesema kwamba tumo ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu. Hutuba yetu ya pili tutakumbusha kwa ufupi tukio ambalo lilitokea ndani ya mwezi wa Rajab, ambayo ni safari aliyoiandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwandalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaitwa Isra wal Mi'raj. Isra ni mwendo wa kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka Baitul Maqdis. Mi'raj ni kutoka msikiti ule wa mbali Baitul Maqdis kwenda mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiandaa safari hii ndani ya mwezi huu wa Rajab. Ziko akwali mbalimbali za wanaozuoni, lakini zenye nguvu ni kwamba tukio hili lilipatikana ndani ya mwezi wa Rajab tarehe 27. Safari hii haitakikani itiliwe shaka, kwa sababu ni safari ambayo ameiandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo. Muislamu mwenye iman hatakikani kutia shaka safari hii ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa uthibitisho wa hilo kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwandalizi wa safari hii, akasema katika sura Al-Isra aya ya kwanza kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah ameanza kwa kusema subhana, subhana, ametakasika na sifa zote mbaya. Alladhi, yule ambaye asra biabdihi, aliyempeleka mja wake. Na neno abdi, wanawachuoni wanasema neno abdi ni jasad wa ruh, ndio utapata neno abdi. Kwa hiyo sio safari ya kutia shaka ya kusema alikwenda kindoto, hapana. Alienda yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa roho yake na mwili wake. Hayo ni madadavuzi na tafsiri za wanawazuoni kwamba neno abdi linamiliki roho na kiwiliwili. Kwa hiyo asra biabdihi lailan, sehemu ya usiku, min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali, kwa maana Palestine, alladhi, msikiti ambao barakna haula, tumevibariki vilivyomo pembezoni mwake. Lengo la kumpeleka linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe ishara zetu, innahu huwa samiul basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Safari hii ina malengo mengi tu, lakini tumeyachukua machache kwa sababu ya muda, na kisa hiki hakiwezi kumilikiwa na mimbar, ni kisa kirefu chenye riwaya nyingi, lakini kwa kukumbusha tumechukua malengo machache ili tuweze kupata tadhkira. Kwanza, safari hii ni tasliyatun linnabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume alipata shida sana na Makuraish wa Maka ambao walikuwa wanampinga. Alipata shida sana katika kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia alifiliwa na mke wake na ammi yake, ngome mbili kubwa ambazo zilikuwa zina muhami. Lakini pia alipata adha alipokwenda kule kwa Banu Thaqif ya kupigwa mpaka viatu vyake vikaloana na damu. Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la kwanza. Lakini lengo jingine akamuoneshe ishara na miujiza mbalimbali ya ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona mambo mengi sana katika safari yake hii. Miongoni mwa hayo ni kukutanishwa na mitume wenzake waliotangulia.
Na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akateuliwa kuwa ni imam wa kuwaswalisha. Hii yaonyesha ni sharaf ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alipopandishwa mbinguni Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa mitume mbalimbali. Mbingu ya dunia ambayo ni ya kwanza alimuona mzee Adam, Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, akamsalimia mzee Adam, akamrejeshea salam na akamkaribisha na akauthibitisha utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na akamwombea dua. Lakini alipofika mbingu ya pili akawaona ndugu wawili, Yahya ibn Zakaria wa Isa ibn Maryam, nao vile vile akawasalimia, wakamrejeshea salamu, wakamkaribisha na wakamwombea dua ya kheri na wakauthibitisha utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipofika mbingu ya tatu akamkuta Yusuf, Nabiullah Yusuf. Huyu habari zake kubwa. Mtume mwenyewe anasema nilimkuta Yusuf ana nusu ya uzuri, uzuri wote basi nusu yote anayo Yusuf. Akamtolea salamu na akamrejeshea salamu na akamkaribisha na akamwombea dua ya kheri na akauthibitisha utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbingu ya nne akamwona Nabiullah Idris, Nabiullah Idris. Mbingu ya tano akamwona Nabiullah Harun ibn Imran. Na Harun Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta na kundi kubwa limemzunguka, kwa sababu ni katika mtu ambaye alikuwa anapendwa, wanapendwa mno Harun ibn Imran. Alipofika mbingu ya sita, falaqiya fiha Musa, akakutana na Nabiullah Musa ibn Imran, akamsalimia na akamrejeshea salam na akamkaribisha, akamwombea dua ya kheri. Lakini hapo falamma jawazahu, alipovuka mtume, yani kumpita Nabiullah Musa, baka Musa, Nabiullah Musa alilia. Faqila la, akaulizwa ma yubkika, ni kitu gani kinachokuliza wewe? Faqal, Musa akajibu, abki, kinachoniliza mimi, lianna ghulaman, kwa sababu huyu kijana bu'itha min ba'di, ametumilizwa baada yangu mimi, yadkhulu aljannata min ummatihi akthara, ataingia peponi na umma wake zaidi, yani wengi wataingia peponi, yeye na umma wake wataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Mimma yadkhuluha min ummati, kulikoni vile ambavyo wataingia katika hiyo pepo umma wangu mimi, wataingia wachache. Nabiullahi Musa analia. Alipofika mbingu ya saba, falaqiya fiha Ibrahim alayhi salam, fasallama alayhi faradda alayhi wa rahaba bihi wa aqarra binubuwatihi, akamsalimia akamrejeshea salam na akamkaribisha na akamwombea dua. Hapo akanyanyuliwa tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupelekwa katika Sidratul Muntaha. Habari ni kubwa, aliyoyaona ni mengi, lakini tutosheke kwamba safari hii lengo kuu ni kwenda kukabidhiwa swala. Hilo ndio lengo kuu, kama riwaya zinavyosema, swala 50 alikabidhiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karudi kashakabidhiwa, kafika kwa Musa, Nabiullahi Musa kamweleza, rudi, hawawezi hao, mimi nilishajaribiwa na wana wa Israeli kwa rakaa mbili tu asubuhi na jioni, nilipambana nao mno, rudi kaombe takfifu. Mtume akarudi akapunguziwa 5, riwaya nyingine akapunguziwa 10, lakini halimradi alikwenda na kurudi kwa Musa na kwa Allah mpaka zikafikia swala 5 kimatendo, lakini kimalipo ni swala 50. Hii ni bakhti ya umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila asafi shadid, Utaona kabisa kwamba shaka ya Musa inathibiti kwa macho yetu sasa. Swala tano nazo zimekuwa ngumu kwa Waislamu. Swala tano zimekuwa ngumu kwa Waislamu. Maana mpaka ilipofika swala tano, naye Nabii Musa alimwambia mtume wetu Muhammad sawa sawa kwamba rudi, bado hawaziwezi hizo. Leo tunayaona kwa macho yetu. Swala tano zimekuwa ngumu Waislamu. Hakuna rasilimali bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katugawia kama swala. Tujitahidi sana kuitekeleza swala. Kutupunguzia kulioje kutoka 50 mpaka 5. Na hakutuacha tu akasema hizo 5 ni kimatendo, malipo ni vile vile 50. Hii ni bahati kwetu sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuswali, tusifanye maskhara na swala, tusifanye maskhara na swala. Isikupite swala kwa mambo yasiyokuwa na maana yoyote. Tekeleza swala kwa nafasi yako uliyoko, kwa daraja yako, kwa cheo chako, tekeleza swala tano. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuitekeleza swala tano. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu na ndugu zetu wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aizidishe amani nchi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat ya kafiyal muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Watoto acheni ghasia, tutaghairisha sala, tuwatie bakora.
Istawu wastaqim, airasu wa'tadilu. Inshallah kila mwenye simu yake kwa dakika chache azime. Mawasiliano yetu ni baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.